Guys, mko aje? Karibuni sana. If you are new here, kindly hit that subscribe button, hit the notification bell so that anytime I upload you get to be notified on time. Guys, Oga Obinna, hatujakaa sana kabla ile time ali interview the Pluto. You guys, you also walifanya interview akimwambia venye baby mama wake hatakagi aone mtoto, eh? So it comes a time hata ye mwenyewe Oga Obinna akona about 4 months hajaona mtoto wake, 4 months also hajaona mtoto wake, but ana provide kila kitu, anamfanyia everything, huyo mtoto wake ana need anampatia. But Aria, not Aria, juzi wakapatana and baby mama wake akaamua, you know what, nitamleta kwa kazi, Nitamleta kwa job. Na hivyo ndivyo alifanya huyo baby mama wake huyu wa mtoto wake watano, akaleta mtoto kwa job place yake. Na Oga Obinna alikuwa anatuelezea ya kwamba hapo kwa mali alikuwa anaenda job, it's near his home, ni karibu na nyumbani kwake. So alikuwa anajiuliza kwani alikuwa anasema ati ajui ni nini na kwa mbaya na wanawake, cause ako karibu na kwake, angengoja hata amalize job amlete kwake, cause venye alikuwa anafanya kitambo, cause ameishi kumletea kwake. So alimletea kwa job, and you know what, mtoto hakumrecognize kama baba yake, aliona ni kama stranger. Guys, it's hitting, guys, it's so hot. Yani mtoto harecognize baba yake. Reason behind, baby mama wake alikuwa amekataaga kumleteaga mtoto for about 4 months or so, alikuwa amekataa kumletea mtoto. That's why mtoto hata arecognize baba yake. You guys, mambo ni ya moto. Ebu watch hii video alafu ucomment hapo chini kama wewe huwa mna co-parent na kama wewe unaitikishiago uone mtoto wako. Guys, drop your honest opinion hapo tukiendelea kuwatch hii. Thank you guys for watching.
Sasa mami, unanikumbuka kweli? Hmm? Na. Nani mami? Oye, anikumbuki hata. Ona hii video. Hebu leta imuonyeshe selfie yake. Badilisha selfie hivi. Ona, ona, ona toto, ona toto, ona toto. Nani huyo anataka kutoroka baba yake? Nani? Oye, mchukue. Hajaniona for a minute. Eh, mom. Oye. Ah, atalia, atalia. Tamgonga kwa chuma hapo sasa. So I'm currently having a lot of mixed reactions because I just met my daughter after a long while. Na niko na maswali mingi sana kwa kichwa changu. First of all, my daughter didn't even recognize me, or she recognized me ish. But mtoto wangu ananikataa. That is very, very heartbreaking. That is one. Yeah, lakini understand mademi inakuwa ngumu. Yeah, so I'm having a lot of, yeah. Then also, why bring the child here? Na nyumba yangu iko tu hapa. Mambo ni mingi. But at least good news is now I've gotten to see my daughter again. So wale wenye bado hawajapatiwa watoto wao ama hujaona mtoto wako, nazidi kwa.